Naam, habari gani ndugu msikilizaji wa kipindi chetu cha siasa zetu ambacho kinakupa taarifa za siasa zetu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Usiache kutufuatilia kila siku, lakini pia leo tutakuwa na George Boniface ambaye atakupa taarifa hizo na atakuja kuchambua kuhusiana na siasa zinazoendelea katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni jamaa aliyesoma katika chuo cha Marekani kule kuhusiana na siasa, lakini pia ni mwanachama kabisa pendwa wa CCM. Usiache kumfuatilia mida ya saa 8 kamili, na kwa kumpata zaidi usiache kubonyeza alama nyekundu ya subscription ambayo ipo chini ya video hii hapa ili kumpata kwa uhakika zaidi. Nipo na Jakaya Mrisho Kikwete na ushauri wake kwa vijana ambao wapo katika siasa yetu ya sasa. Hapa namzungumzia Paul Makonda, lakini na wengine ambao wapo wanaendelea kina Suleiman Jafo na wengine wengi. Kamili kabisa utaipata hapa ndani. Karibu. Aliyekuwa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesimama kidete na kuwapa ushauri vijana wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa vijana wa CCM kuweza kujitokeza na kuweka nia zao kwa kugombea. Lakini pia amempa ushauri Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha pale kwa kumwambia kwamba apunguze kasi yake. Kasi kivipi? Sio kasi ya kufanya kazi au kasi ya kufanya maendeleo. Amezungumzia kwamba apunguze kasi ya kuzidisha mdomo, na pindi ambapo viongozi wakubwa wanaongea aweze kuwasikiliza kile ambacho wanawashauri, kwa sababu wao wamemzidi kwenye tasnia hii ya siasa na wanatambua mengi kuliko yeye, hivyo aweze kuwasikiliza kwa undani zaidi. Na hicho ndicho ambacho Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameweza kukizungumza pindi alipokuwa anafanya mkutano wa CCM, na kama yeye alikuwa ni mgeni mwalikwa ndani ya mkutano huo. Bwana, mimi ni waache hapo. Usiache kusubscribe kwenye alama hii nyekundu iliyo chini ya video hii hapa kwa kubonyeza pap. Hapo ndipo utakapotupata kwa uhakika zaidi mida ya saa 8 kamili kama nilivyokuambia.